Thank you so much. Today is a big day.
Leo ni siku kubwa
It has been declared.
na imeshatangazwa.
Mike Brown,
Mike Brown,
I know him when he was a small boy,
nilikujua kwa kijana mdogo
and I have seen your life
na nimeona maisha yako,
and where you are going. That's the right place.
na pia mahali unaelekea ni mahali pazuri.
That's the right place. Bishop wetu
Askofu wetu
ambaye tumekuwa, we have been with you.
tumekuwa pamoja nao hata jana,
Even yesterday, tulienda maombolezi mahali fulani. And you remember you are with you. You are taking care of us everywhere when we have a problem.
unatukuza kila mahali ukiwa na shida.
Other pastors, I thank you so much.
Wachungaji wengine, asanteni sana.
Our visitors from America,
Wageni wetu kutoka Marekani, hapa ni mahali pa bora.
this is the right place. If you want the center of Kenya, this is the center of Kenya.
Hii tena ndio
The center of Kenya is here.
hapa ndio makao makuu ya Kenya.
If you want Spirit of God, it is here.
Roho wa Mungu ako hapa,
If you want to see all tribes, they are here.
makabila yote yako hapa, makabila yote yako hapa.
Don't look somewhere else. All the tribes is here. If you want to look at the church which came from down to up,
Ukitaka kanisa litoke kutoka chini kwenda juu, ni hapa na Pastor Mike Brown.
it is here with Mike Brown na wachungaji wengine wetu.
Amen.
So we want to thank so much for today.
Asanteni kwa leo,
And we want to thank our MCA because he has future.
na pia MCA wetu, maana pia kuna maisha mazuri pale mbele.
Because I'm seeing the way he is going, he's going to grow.
Naona vile anavyoendelea atakuwa vizuri.
Because he is keeping himself with the word of God.
Pia yeye anajisimika katika neno la Mungu.
Na nashukuru sana. Today,
Leo
I was almost crying
karibu nitoe machozi,
when I see all the people from down,
naona watu kutoka kule chini, watu ambao wahitaji, wanamtamani Mungu, wanamtaka Mungu.
the poor people, wanataka Mungu, they want God. Let me tell you, this is where God is.
Wacha nikwambie, hapa ndipo Mungu alipo.
And if there are people struggling in Kenya,
Kuna watu wengi wanateseka hapa Kenya, ni hawa watu,
it is these people. So even you people from America,
hata watu kutoka kule Marekani.
help Mike Brown, if anything, to feed those people.
Saidieni Mike Brown akaweze kuishi wao,
Yes, because his work is feeding poor people,
maana anafanya kazi na maskini
wamama mayatima, and all those kind of ground, the people who are down.
na wote walio chini.
Mike Brown is there for them.
Huyu yuko kwa ajili yao.
I'm saying that as somebody who has been with Moi,
Nasema hii kwa mtu ambaye nimekuwa na Mzee Moi
nimekuwa na Kibaki, I was with Kibaki, I was Uhuru, I've been with Ruto.
na Kibaki, nimekuwa na Uhuru na nipo na Ruto.
So I'm not mad when I'm saying that. I know what I'm saying about.
Mimi si kichaa, najua kile ninachosema.
If you act with four presidents, can you miss something you can get from them and have something change?
Na ndugu yangu,
You cannot miss something or putting people together.
huwezi kukosa kitu kwa kuweka watu pamoja.
And I want to say this to our preachers, to our leaders.
Nasema hivi kabisa na kwa viongozi wetu, wakati huu
This time, we have a lot of temptations.
tuna majaribu mengi.
And I want to tell you these words.
Ningependa waambie maneno haya,
As the preachers have preached today and the bishop,
vile askofu unahubiri wa
today is the day.
leo ndio siku nitaongea maneno
And I will talk words which you'll be remembering.
ambayo atakumbukwa, utaipata, usipoipata siku moja utakumbuka.
You get it? You don't get it? But one day you remember me. We need peace like yesterday
Tunahitaji amani sana kuliko siku nyingine.
than any other day. And our preachers
Wahubiri wetu, tuhubirieni, tuwekeni pamoja.
preach for us, put us together. Our country is not good for now.
Wakati huu nchi yetu haiko salama
Iko na chuki, iko na ukabila, iko na kijicho, and the devil is just around everybody everywhere.
na shetani yuko kila mahali.
Don't accept this.
Tusikubali.
If there be a problem in this country,
Kama kuna shida kwenye taifa hili,
if there be a problem in this Nakuru County,
kama kutakuwa na shida hapa Nakuru,
nyinyi ndio mtaumia.
kweli
Hawa wanazungumza mambo, wana pahali ya kwenda. You have nowhere to go.
wewe hujui mahali pa kwenda.
So you, as the pastor is telling you, keep your faith.
Vile mtu weka imani yako.
Na tena ningetaka kusema nimeona wengi wameokoka siku ya leo. I'm also a man of God.
Mimi pia ni mtumishi wa Mungu na nimeokoka.
Na nimeokoka pia. It's only you see me as a politician.
Mara nyingi tu unaona kama mwanasiasa.
Lakini kuna wanasiasa ambayo wameokoka. Believe that or not.
Amini usiamini, ningependa kuambia maneno.
I don't want to tell you this word. Wale wameokoka siku ya leo. Keep your faith.
Weka imani yako.
Because also you are falling down sometimes.
Maana pia wakati mwingine utapata
Unatoka hapa kesho unaenda unasikia kanisa fulani, unaenda kupiga magoti huko, ati uokoke tena. Unatoka huko unaenda pengine unasikia hapa iko nini, unaenda kuokoka. When you got saved here, keep your faith.
kaa kwa imani kama umeokoka.
Clean your faith.
Osha imani yako.
Even if you kama uliokoka miaka 40, ile kitu itategemea when God is coming, where are you? Are you with him? Ama umeenda kwa shaitani? So keep your faith.
Weka imani yako.
Na ukuwa ukijiclean every day. Have faith on your journey. Have faith with what you got today. And again, I want to finish, niwaambie hivi. Mchungaji anatuhubiria mara mingi sana na wachungaji wengi. Na wanasema hivi, na ndio ningetaka kusema kwa wale wameokoka siku ya leo. Wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. You might maybe some of the people like me, I don't talk about all the time confessing I'm a Christian. But my movement can show you, am I a Christian? For doing good things, for talking good things, for putting people together. And I want to tell you this. You came from Western. The time of Western is not it. Kama mnataka kwenda Western, mngoje 2027, mtu apande bus ukapiga siasa ya ukabila. Mwingine apande bus aende Central akapiga siasa ya ukabila huko. Mwingine apande aende Kisii akapiga siasa ya ukabila. Mwingine apande aende Ukambani akapiga siasa ya nini? But now tunapiga siasa ya Nakuru County ya kuunganisha watu wote. Sikia ukifika kutakuwa gari mingi na wewe utaenda, mimi najua. Kwa sababu wewe your faith is in Nakuru County. Mchungaji wetu is in Nakuru County. Lakini ukitaka kula Shimondo utaenda na urudi wapi? Urudi hapa hapa. Tukae vile tunaambiwa na wachungaji, let's stay together. And the appeal I want to do for you preachers, na nyinyi, I can see you have been driven, yaani mnaendeshwa na mambo ya siasa ya ukabila. It will not help us. Now we are saying hatutaki kukorogwa na wanasiasa kutoka nje. We are capable with our preachers and our leaders kutengeneza this nation pahali tunataka fanya nini? Na sisi tunataka kwenda kwa gold. Ama si kwa gold, tunataka kwenda kwa gold. Na gold yetu, it is peace. Peace, it is our gold. But tukitabataba, mtakutwa kwa shida. I want to give you this confidence. These things are coming ya ukabila. Vyama za incitement, it will get finished. Mchungaji have just said it here. All those things will go. And we shall remain together and united. I think I've seen young people here. Kwa Kikuyu tunasema ile zizi la ng'ombe haina ndama haiwezi kukua. It cannot grow. Kwa sababu tukizeeka na wachia nani? I've seen this church having young people, and you are mentoring young people, Brian. As you know where you came from. You are mentored by other people up to be where you are. Let's mentor our young people. But let's not forget one thing. And I'll tell you this clearly from my heart. Mimi mambo ya ukabila sitaki. The issue of tribalism I don't want at all. Because it will not take me in heaven. It will take me in hell. Because we need to stay with all tribes. Brian, the people you are feeding here is not your tribe. You are feeding all the children here. You are preaching to all children here. But when people start coming, people from outside, preaching for us the division of the tribal lines, you must say no. We must say no. Mluhya iko hapa ni ndugu yangu. Mkikuyu iko hapa ni ndugu yangu. Mjaluo iko hapa ni ndugu yangu. Mzungu iko hapa for now ni ndugu yangu. We don't want this other thing of dividing us. It will not help. Unasikia hii? Don't accept to be divided by politics. Wale wanataka hiyo viti kubwa kubwa, niwaambie leo, the time is not yet. Na wale wanasema, I'm saying this very clearly, mnasema Kasongo must go, Ruto must go. Let me tell you, we are guided by the constitution.
Hata Gen Z, they are guided by wafanyabiashara, guided by. Kuna sheria inasema mbomoe vitu ya watu? Kuna sheria hiyo, Brian? Hakuna. We are all guided by. Na wale wanataka uongozi ya kesho ama kesho kutwa wataongoza na nini kama hawataheshimu katiba ile tunaye? Let's respect this we have today. Hiyo ya kesho raia hawajabadilisha katiba. Respect the constitution which is there. So when you also come, you'll be respected like the other people who have been respected. Heshimu mchungaji ulio nao, kwa sababu ndio alikufunza neno la Mungu. Na ukijenga kanisa yako, enda kuhubiri mambo ya Mungu, usipigane na huyo mchungaji. Do your own things, preach your own things, and God will listen at you. And that's how we should be. Sai Brian, naona watu wanakuja kutoka nje, wanasema sisi ni watu ya Central. Wengine wanasema sisi ni watu ya Kisii. Wengine wanasema sisi ni watu ya wapi, ya Western. Wengine wanasema sisi ni watu wa Ukambani. Why are we being divided? Why are we being divided? Mnataka tugawanye Kenya kama karatasi? Kenya ikwishe. Our tribes ile tulipewa na Mungu, it makes us very strong when we are united. But when we are divided, we are all weak. Usimuone Brown uone ametoka Western. Huyu ni mmoja wetu hapa. Hata siku moja naangalia angalia yeye, naona anapenda hapa, anapenda watoto wetu. Hata mke anatafuta hapa hapa tu. Si ni mtu wetu huyu? Anasema ati huyu ni wa Western, ati huyu Ngunjiri ni wa wapi? I'm not from Central, I'm from Nakuru County, where all people are saying to, and I'll keep condemning anybody coming from outside to incite ourselves, to incite you people. I will refuse. We have to accept the word of God or say we sit together. Najua Brian, many people are saying that we are one, we are one nation. People are saying that. But you see, this nation has many tribes inside it. We must respect the constitution. Lakini ya mwisho ni kuwasalimia, nikiwamalizia, kwa sababu niko na nyinyi, mzungumzie vijana wetu. Sasa Gen Z, we are crying for Gen Z. And when we are talking for Gen Z, ni tuwarudishe nyumbani kama wazazi, kwa sababu kuna procedure ya sheria. Lakini kwenda wakiloot vitu za watu wajue haki yao ilichukuliwa na wakora. Ama si namna hiyo, wakora waliingia ndani na nyinyi hamjui. And even this church, wakora wataweza ingia hapa ndani. Na sasa tukiwakiingia, kwa sababu nyinyi mmeokoka sana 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 sana, you are ready to go in heaven. Waingie waanze kuharibu vitu ya Mike Brown, wapiga wachungaji hapa. Nyinyi kwa sababu mmeokoka sana, mtapiga magoti muendelee kuomba. Mimi sitakuwa na nyinyi, nitakuwa na yeye nikitoa yeye nje kwa hii kanisa, kwa sababu hiyo ni shaitani. Hata hiyo Yesu si alifukuza watu waliharibu kanisa yake, akasema out na mtoke kabisa. We must condemn the devil. Tukimuona kwa gate, we condemn him. Tukimuona kwa church, let's condemn him. Because if we let him to come until to come with the dais, akute Michael Brian hapa, si tumekwisha sisi wote, si ndio? Let's be united. Let's sit together. I respect you all of you. As you are hearing, we all going to unite. Mike Brian na wachungaji wetu tutapanga. There is a movement I want to start of peace, of talking to each other. And I have told the president. And even now, I know he is listening and his people, they are also here listening. We must talk to each other. We must talk to each other. These young people, Gen Z, we bring them. Makanisa tuilete. Opposition ikuje pamoja. Na yule atakataa tutamuuliza, wewe unataka kutuongoza namna gani if you cannot come for the peace? If you want to come to be a leader of tomorrow, will you come to this country when it's destroyed? Will you be able to lead it? No. Lakini nikimalizia, kamata katiba ya Kenya na mkono wa kushoto. Mkono ya? Lakini katiba yetu ile iko na solution yote and it has all the answers, ni Biblia ushike na mkono wa kulia. We shall be led by the Bible. Hata hii siasa hawa wanafanya fanya, ukilifaa iko kwa Biblia.
Na ukienda kwa Biblia it will cool your heart. Na hii tension ni kubwa, Brian, kwa sababu wewe ni mchungaji. Wacha nikwambie msemo mmoja tunasema ya Kikuyu. Usiandikie mtu barua wakati uko na hasira. Utaandika mambo ambayo itakuja kukuweka kwa shida. Don't write a letter when you are not angry. Don't. Wacha ulale upoe, then you can write a good letter. Because in writing itakufanyia ushahidi na itaweza kukuletea shida na kufunga. Sio namna hiyo. Brian, nakupenda, tutaanza movement na makanisa, tutaita hii watu wetu hapa, tuanze kuongea and look for the peace. And we are urging the president to accept to talk to each other. Afungue forum, vijana wakuje, opposition wakuje, watu wa kanisa wakuje, our women wakuje, then we talk to each other. Na hii shida hapo ndio itamalizikia. Lakini tukijipiga kifua hapa, wengine wajipiga kifua hapa, tutaenda pale. We shall not go anywhere. Thanks so much, Brian. Although you did not call me, but you have your leaders who called me. I knew you have something good. And even I knew who is coming to preach. And he is my friend. And I knew you have visitors in America. My children are there in America. And my wife had gone there to see them. And also we are seeing the Trump, how he is going. It's just like Kenya. There's politics here and there, here and there. It is everywhere. But Americans, they follow the Constitution. And that's what we're asking Kenyans to follow the Constitution. God bless you. Usiniwache siku ingine. Ukisikia una kitu niite. Mchungaji pale anaenda kuhubiri, mniite. I like taking the word of God. There is what I've taken today. I will not go empty. I will go with something. Mungu awabariki. Mchukue mkono tuseme Mungu atubariki. Mungu atubariki. Tutakaa pamoja. Tutapendana. Tutawacha ukabila. Tutajiweka kwa Yesu. Tutakutana mbinguni. God bless you so much. Asante sana.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa, kabla hujaondoka, before he leaves the pulpit,
Kabla hajatoka,
we want to pray for this country.
tungependa kuombea taifa hili.
This nation will be saved by prayers.
Taifa hili litaokolewa kwa maombi.
We have had enough of politics.
Tumesikia siasa kwa wingi,
Now is the time God to restore.
lakini sasa ni wakati wa Mungu kurejesha.
We will pray that God will make us
Tutaomba Mungu atufanye
peacemakers.
watu wa kutengeneza amani.
You know, most of the time we pray for peace.
Wakati mwingine tunaombea tu amani.
I see pastors coming together. You ask them, where are you going?
Unaweza kuchungaji, tunaenda wapi?
They tell you, we are going to pray for peace.
Tunaenda kuombea amani.
The Bible does not want us to pray for peace.
Sasa Biblia haitaki tuombea amani.
The Bible says, blessed are the peacemakers.
Wamebarikiwa wanaofanya amani.
The Bible knows we are capable to talk together
Biblia inajua tunaweza kuongea pamoja na kufanya amani.
and make peace. So I want us, in the honor of this nation, we all stand.
Kwa heshima ya taifa hili, tusimameni,
We all stand. If you belong to Kenya, everybody, you belong to Kenya now, stand wherever you are.
tusimame.
If you can stand.
Kanisa nzima, sisi wote tusimame.
And I want to welcome Bishop
Na kuomba askofu aje,
and all the people we believe.
na wote tunaamini tutafanya hivi,
And what we're going to do now, we're going to join hands.
tutashikana mikono.
And what we did in another country,
Kile alichofanya kwa nchi nyingine, tuko na viongozi hapa katika siasa,
we have some leaders here in politics. I want the angel together with Mheshimiwa to be the point of contact.
ndio watu.
Pigeni magoti.
Now, where is that flag? Where is the Kenyan flag? I saw it.
Leta hiyo bendera ya Kenya.
Bendera ya Kenya iko hapa.
I saw Kenyan flag. Where is it?
Iko wapi bendera ya Kenya ile hapa?
Quick, quick, please. Bendera ya Kenya. We need the flag.
Tunahitaji bendera.
Flag of Kenya.
Kuna hiyo bendera ya Kenya leta.
Flag, the flag.
Iko wapi ile bendera ile ndefu ya mti?
Sio hiyo bendera ya Kenya.
I saw the flag.
Bendera ya Kenya. Kuna bendera ya Kenya, mtu alete kwa ofisi yangu hiyo.
Somebody rush to the office. Quick, quick, because of time.
Changamka.
If you are in administration, you work with the county government, you work with the national government, come here and join us here.
Kama uko unafanya kazi kwa uongozi kwenye kaunti, njoo hapa.
You work in those areas.
Unafanya kwenye kazi serikali, katika uongozi wa kaunti, wa taifa.
County government, national government. Yes.
George, everybody.
Can we start praying? Just pray. The prayer you want to pray for me.
Anza kuombea nchi sasa. Anza.
Pray, pray. Let me have somebody else hold for me this side.
Mtu aje hapa nishikie.
Yes, hold there. Hold there. Tuombe sote. Father, in the name of Jesus, from the word of a wise man and an elder in this country,
Baba, katika jina la Yesu, kwa kutoka kwa mtu mwenye hekima na kiongozi mzee wa nchi,
we choose to be peacemakers.
tunaamua kuwa wafanya amani.
Mzee Ngunjiri has said, Nakuru is for everybody, and Kenya is for everybody.
Mzee Ngunjiri amesema Nakuru ni ya kila mmoja na Kenya ni ya kila mmoja.
We shun every tribal politics.
Tunapinga kila siasa na ukabila katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And we call Kenya a one.
Tunaita Kenya.